Muungwana, kuna tofauti kati ya kuwa na pesa, kuwa na uhakika na pesa na kuwa na pesa ya uhakika. Sawa sawa. Mtu ambaye ana pesa anayo sasa hivi. Mtu ambaye ana uhakika na pesa ni yule ambaye anatarajia kuipata, na mtu ambaye ana pesa ya uhakika ni yule ambaye ana pesa ya leo na kesho, na hata siku akifa bado ile pesa itawafaa wale ambao wanamtegemea nyuma yake. Sasa kilicho bora ni kipi? Unapokuwa na pesa, tengeneza pia mifumo ya kutengenezea kuwa na uhakika wa fedha kila siku. Yaani hata kama hujashika, lakini uwe na mifumo ambayo itakutengenezea kuwa na uhakika wa fedha kila siku, uhakika wa kupata fedha kila siku. Na kisha ukisha kuwa na mfumo ambao utakutengenezea uhakika wa kuwa na fedha kila siku, nenda kwenye kuitengeneza pesa ya uhakika. Kwa maana pesa ile unaoipata unaingiza kwenye mifumo ya kuifanya izae zaidi. Ikizaa zaidi, ina maana hata wewe usipofanya kazi, hata wewe usipokuwepo, ina maana ile fedha itafanyaje? Itaendelea kuzalishwa, itaendelea kuwapo kwenye mzunguko. Sasa tunaanza kwa kuwa na pesa, tunatengeneza uhakika wa fedha na kisha tunakuwa na pesa ya uhakika. Na hivyo ndivyo ambavyo tunaotengeneza utajiri kwenye maisha yetu. Mimi naitwa Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga. Asante sana.